Test drive. Unaelewa? Ati hata gari mtu anunuangi kama haujai test ujue venye iko.
Mm.
What's your thought on that as a God-fearing woman, as a mother? What do you think about that?
To me, I would say it's not godly. Because sasa una test drive na ukitest drive usikie hiyo sio gari yenye ulikuwa unataka kuendesha, ni kudump utadump ama unafanya nini?
I think hiyo ndio point yao. Wanasema ujue kama game yake labda iko chini, umwache tu mapema mapema.
Alafu
Sasa uende on to the next one.
na ukikuta na yeye venye unataka si hivyo, kwa sababu ni nini hiyo unatafuta kwanza? Alafu kuwa na bwana ama bibi wanatoka kwa Mungu.
Yeah.
So God anakupee match yako.
Exactly, correct.
Si wanatoka kwa Mungu. Dunia ndio kunaweza kuwa na hiyo language, sababu huko ushetani umejaa.
Yeah, but si kwa kingdom.
Lakini kwa kingdom hai utafanya hapana.
Si vizuri. Hatutaki kufikiria.
Sababu already we utakuwa umekuwa a fornicator.
Yeah.
Yes.
Yeah, very true, very true. Saizi
And then kwa kingdom marriage iko supposed kuwa holy.
yeah.
Haina story mob. Holiness, holiness, holiness.
Na by the way, ma'am, kwa sababu sasa umeongea story ya marriage. In marriage does everything go?
As in?
Sasa unaona kama unajua story ya forex, sim 2 ni huku nyuma.
Oh, nimesikia siku hizi watu wana nini?
Like watu wako sim 2. Like kwa marriage kila kitu inakubalika including sasa kitu kama hiyo because you guys are married. Is it okay?
Haikubaliki. To my own opinion. Hata mtu hata siwezi hata taka hey, nonsense.
No, ni ukweli by the way, kwa sababu kuna daktari alisema, kuna mtu alienda hospitali akasema anaumwa na alisema rear back entrance. Akaambiwa daktari, as long as you keep calling it an entrance, it kutakuwa na shida juu ni exit si entrance.
Hiyo ni exit. Hiyo ni exit.
So pia mimi nimekuwa nikiambia watu because nilikam kurealize people look forward to getting married because wanafikiria like sasa kwa marriage anything and everything goes, like Mungu amekubalisha.
Ah, uongo.
But I came to understand that that's si kila kitu ina go.
Hiyo ni uongo.
Yeah, and if something feels wrong, it's because it's wrong.
It's wrong.
Usiende against gravity na life na kila kitu, si ndio? Haya.
Hata nakasirika.
Saizi kuna trend inaendelea online ma penye wasichana wanaambiwa wafanye vitu, kuna ati womb cleansing, then wanaambiwa venye watu watumie period blood zao kufanya rituals za kuattract vitu. So wengine wanatumia kuattract wealth, wengine wanatumia kucurse watu, kama wengine ni wanaitumia kama love potion, and it's happening a lot, mom, like saizi it's insane. Kutoka kwa kingdom mwenye anafanya kitu kama hiyo, what would you advise them?
Ah, huyo hayuko kwa kingdom. Uongo. Uongo. Huwezi kuwa kwa kingdom na bado unafanya dhambi.
Yeah.
Hai, hiyo ni uongo. Mtu arudi ajiite kwa mkutano.
Yeah.
Ajiulize, what does it mean kukuwa a Christian?
Yeah.
And more to it, kukuwa born again. Ina entail nini?
Yeah.
Sababu hizo rubbish haziko kwetu. Kwa kingdom.
Yeah. So nimekuwa nikiambia watu hizo vitu ni risky, but it's really happening a lot. Na I think wazazi wanafaa kuwa wakiongea na watoto wao, mom. Unajua kama mimi nasemanga, I am a result of who I am today because a very huge part ni venye ulini raise. Nakumbukanga kama venye uliniambia like nisiwahi ona gari kubwa ni admire cause sijui kenye watu hufanya.
Haujui imetoka wapi?
So you see that advice went really far, and I can pray saizi, especially millennials wenye wako na Gen Zs, because hao hadi wana astral project, ma'am. Mtu anakuja online anaulizwa, so what are the cool kids doing these days? Astral projection. Una imagine? Yaani najiambia wanaongea kuhusu kufanya vitu za spiritual realm ni kama ni kitu kidogo, and parents need to realize that watoto wana dabble into witchcraft. Na hizi conversations zinafaa kuhaviwa.
Lakini unajua pia si wazazi wengi hawajasimama vizuri. Unajiita a Christian, unajiita umeokoka, but the things unafanya, hata shetani mwenyewe anashindangwa, ai, huyu naye ni nani? True. Unafanya vitu hata shetani mwenyewe Anashtuka.
Unashtua shetani.
Nakwambia pia yeye anashangaanga.
Nimekusikia. So parents need to stand right, ndio hata wewe mwenyewe uweze kuambia mtoto wako asimame vizuri.
Si ndio?
Alafu pia discernment, right? Because I think unaweza ona, I think Usipo spend time na mtoto wako ndio hauta notice behavior zake zikichange na tu vitu twenye anafanya na venye anaongea. Because mi huambia wazazi, spend time na mtoto wako na kuna vitu utaweza kuobserve na kutell.
Si ndio, na utajua.
Uanza kuona huyu kidogo.
Kwanza akibadilika unajua tu, unajua.
Aya, I think for the final question is on friendships, right? So mi siku hizi naonanga watu wakuwa na friendships weird, like friends who gossip each other, friends mwenye yeye ndio anaenda kupatiana business yako, na utauliza mtu like, why are you friends with this person?
Lakini kwanza nikukate, huyo si rafiki. Rafiki ni rafiki wa dhati. Mwenye anaweza, yani anakudefend mpaka pahali hauko, anakudefend.
Yeah.
Lakini huyo unamuita rafiki, usimuite rafiki tena.
Yeah.
Because you cannot be someone's friend na we ndio wa kwanza kumuongelelea.
Yeah.
Anything ikikuja we ndio wa kwanza kupeleka hizo news.
Kupeleka hiyo news.
Huyo si rafiki.
Yeah. So mtu anafaa kufanya nini kama unajua vizuri sana like uko na friend mwenye the way you treat them is not how they treat you?
But unasema vizuri, enye unawatreat si hivyo wanakutreat. Meaning unajua si rafiki pia wewe.
Yeah.
Once nikirealize wewe si rafiki yangu, sina kuweka chini.
Yeah.
Hey, tunaenda na wewe wapi?
But I think watu wanaogopa kukua peke yao.
Ai. Uko peke yako na uko na Holy Spirit, God the Father, God the Son plus watu wanne. Hiyo si jeshi kubwa?
Hiyo ni jeshi mzima.
Unatafuta nini ingine kwa watu?
True.
Unless we ni people pleaser. Yes.
Okay, so actually most people wanakuanga people pleasing.
Unajiumiza sababu ya mtu. Mi nitakuweka chini kaa kitu ingine.
Mbio mbio.
Upuzi sita, ai, hapana.
Mmekataa.
Nimekataa.
But hiyo ni kitu moja nimenotice pia hii generation tunasuffer nayo. Like tunajua tuko na marafiki wabaya, but sijui ni nini, like sijui kama ni kuogopa kuwa peke yako ama ni mtu kuogopa kuongea ukweli. Unajua tunaishi generation saizi watu hawapendi kuambiana ukweli. So
Keep off those kind of friends. They are not friends anyway. Yes.
yeah, you'd rather be alone.
Yeah, you'd rather.
Na
Na pia Mungu atakuletea on your way marafiki wa ukweli.
yeah. Yeah. I think pia mimi nilikuwa saa zingine na hang around watu wenye saa zingine najiuliza na by the way, kwanza alikuwa tu mabeshte wa sherehe. But unaona venye Mungu aliniita nilikam kujua by the way hatuko, we are not friends, we are not friends. This is not genuine friendship and I had to let them go.
Marafiki wa dunia
Hakuna mahali wanapelekana.
hakuna mahali wanakupeleka.
Wanakuanga tu marafiki wa pombe na wakupotezana. So tunaombea watu genuine friends, don't fear to be alone. God atakuletea the right people. Sio mama?
Si ndio?
Amen.
Kwa Mungu kumejaa kila kitu.
Exactly.
Whatever una seek, una get.
Amen.
Yes.
Amen. Guys, msikie wisdom.